Ndiye mtu ameleta siri za Bible kwa kanisa, lakini yeye ndiye alipinga kanisa kuliko wote, akaacha wale hawakuwahi pinga, wale walimsupport, wale walienda na yeye, wale walikula na yeye, wale waliota na yeye moto, wale walimpea goti zao, akachagua muuaji, akamintroduce. Ananayo anasema huyo mtu nilimuona, nimesikia anatesa watu. Akasema hapana, sio muuaji, huyo ni chombo changu. Anaweza geuza ndoa, anaweza geuza biashara, anaweza geuza familia iliyokuwa ya wezi, wausherati, wanyang'anyi, anaweza tumia yoyote. Anaitwa Bwana wa majeshi. Ako hapa jioni ya leo, ako hapa jioni ya leo, ako hapa jioni ya leo, ako hapa jioni ya leo. Sema eh! Ajue taratibu za mfalme.
Amen.
Alifanyaje? Alilete pepo ikaingia ndani ya Sauli, akalete mtu akasema, Jese ako na mtoto, roho ya miungu inakaa ndani yake, akipiga kinanda hizi roho huenda. Aletwe huyo mtoto. Alipopiga mara ya kwanza, pepo ikaenda. Bible hiyo inasema Sauli akatuma ujumbe akasema, mwambie Jese, niachie mtoto wako nikae naye. Hakujua God introduction. Hakujua ya kwamba huyu ndiye ametake over, amekuja struggle vile yule alistruggle. Yeye ndiye alianzisha serikali, yeye aling'ang'ana, alikuja hapa. Bible anasema akamfanya mmoja wa wale watatembea na yeye. Hajui vile anakomaa, hajui vile ana order, hajui vile anavyofanya. Yeye ndiye alimintroduce kwa Samueli, akamintroduce mbele ya ndugu zake, then akampeleka mbele ya yule alikuwa anatawala, akasema huyu watu wote wanaweza kufanya, lakini huyu peke yake ndiye ako na uwezo. Akipiga kinanda pepo inatoka, atakuweka katikati. No wonder Bible inasema huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Anasema kichwa changu amekipaka mafuta, kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Anasema hakika wema na fadhili. Oh! Leo ako hapa, tuseme kesho ako hapa, tarehe 12. Haujawahi kusikia, haujawahi kuona ya kwamba Jehova hapungukiwi wala haishiwi. Oh! Haya God, unataka kumweka Danilo Hosumbra de Fasa hako hapa, mstari wa 14.
Baadaye
Alipokuwa mke wake amelala, Pilato, mke wake amelala usiku, Mungu akitaka kumsaidia akaenda kwa bibi yake akamwambia, "Ambia bwana yako ajichunge na huyu." Mama akakuja asubuhi akasema, "Ah, huyu mtu ni mtakatifu, huyu hana hatia. Jioshe mikono yako, sitaki laana kwa watoto wangu, jiondoe hapa. Roho ya Mwenyezi Mungu imenisumbua." Huyu Mungu siku moja alichukua Waisraeli akawatesa kwa mikono ya Nebukadneza, akawafanya wakuwe hatari. Je, siku moja Nebukadneza akaagiza tanuru, akasema watu wote waabudu. Mungu akasema, umesahau ni mimi nilikutuma. Akampea miaka 7 aende aishi kwa msitu kama mnyama, lakini pasiwe na mtu atakaye kalia kiti chake. Akimaliza kuwa mnyama, harudi akalie kiti, aseme.
Waza. Aliambia Isaya, anasema Isaya, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Anasema naweza ongea neno langu likose kutimizwa, kama vile theluji ama mvua inavyoanguka juu ya mchanga, lazima vitu vimee, ndivyo neno langu linavyokuwa. Jioni ya leo ako hapa, ako hapa, ako hapa. Unaona vile alifanya Nebukadneza na watu wote wa Babiloni, waliteka nyara Waisraeli na silaha zao na vitu zao. Tena akachukua vijana watatu bila silaha, bila kitu yoyote, akawatumia badala ya kudharau wa confess. Mfalme apeane oda, aseme hataabudiwa mwingine isipokuwa Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Baada ya hapa alikuja Darius. Darius alimpenda sana Daniel sababu ya adui alikuwa mtu mbaya mzuri mbele ya Mungu. Darius alikuwa na watu wabaya kwa nchi ya utumwa, akamwitia roho Danieli ili kuua wale ambao walikuwa wanampinga. Bible yangu inasema wakaweka sheria ya kwamba kwa siku 30 huyu Danieli asipoabudu Mungu wake, basi tutakuwa tumekamata, lakini akigeuka tutaua. Danieli akaendelea kuomba, kumbe ilikuwa mtego. Hakuongea, hakuwapea warning, hakuambia Bwana mnamgusa. Kila alifanya alinyamaza, wakamshika, wakamweka ndani ya tundu la simba. Baba aishiye milele. Bible yangu inasema, Petro anapoandika anasema tumezaliwa si kwa sababu ya mapenzi ya bibi na bwana, lakini tumezaliwa kwa baba ambaye hawezi kufa. Hauna mtu wa kusaidia. Ako hapa anayesaidia wasiosaidiwa, ako hapa kuokoa ambaye hawezi okolewa, ako hapa leo. Anasema mbegu tuliyozaliwa nayo si mbegu ya ufisadi, ni mbegu ya ukweli. Unaweza kuwa ulizaliwa nje ya ndoa, lakini umeokoka tena, umezaliwa ndani ya mbegu ambayo iko na uwezo. Ako hapa, ako hapa, ako hapa. Sometimes huwa nashindwa maneno ya kumsemea, machozi ndio huwa inatoka machoni mwangu. Ako hapa. Wengine wanajifanya kuona. Watu wakitajwa, watu wenye vyeo hautajwi, watu waliobarikiwa hautajwi, watu waliosoma hautajwi, watu walioinuliwa hautajwi, watu wanaofanya vitu vinafaulu hautajwi, watu wanaendelea hautajwi, lakini watu